Witchcraft cannot prosper without blood.
Aha.
Amen.
Amen.
Witchcraft is connected with blood. Na ndio maana unaona waganga, wachawi wote wanajua kupeleka wanyama wachinjwe ndio waroge mtu, peleka mbuzi, peleka ng'ombe, chinja hii, chinja umbwa, chinja nini, because there is no witchcraft without blood.
Aha.
Amen.
Amen.
And number 6, there is powers of darkness. Hevi na wake vindu, kuna nguvu za giza. Kitabu cha Ezekiel chapter 8 verse 7 to 13. Nataka niombee mtu hapa, maana tuko na kazi ya kufanya siku ya leo. Shida yoyote unapitia na inahusiana na uchawi kwa njia moja ama nyingine, ni lazima itaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Then he brought me to the entrance to the court. Then he brought me, Ezekiel 8, 7 to 12. Then he brought me to the entrance to the court. I looked and I saw a hole in the wall. He said to me, Son of man, now dig into the wall. So I dug into the wall and I saw a doorway there. And he said to me, go and see the wickedness or the wicked and detestable things they are doing here. So I went and I looked and I saw portrayed all over the walls all kind of cruel things and unclean animal and all idols of Israel. In front of them stood 70 elders of Israel, and Jaazaniah son of Shaphan was standing among them. Each had a censer in his arm, and a fragrant cloud of incense was rising.
Kitabu kile cha Ezekieli kifungu cha 8 mstari wa 7 kwenda chini. Kisha akanileta mpaka ingilio la ukumbi, nikatazama, nami nikaona tundu ukutani. Akaniambia, mwanadamu, sasa toboa kwenye ukuta huu. Ndipo nikatoboa ule ukuta, nikaona hapo pana mlango. Naye akaniambia, ingia ndani ukaone maovu na machukizo wanayofanya humu. Hivyo nikaingia ndani na kuitazama na kuona kuta zote zimechorwa kila aina ya vitu vitambaavyo na ya wanyama wachukizao na kila aina ya sanamu zote za nyumba ya Israeli. Mbele yao walisimama wazee 70 wa nyumba ya Israeli, naye Jaazania mwana wa Shafani alikuwa amesimama miongoni mwao. Kila mmoja alikuwa na chetezo mkononi, na moshi wa harufu nzuri ya uvumba ulikuwa unapanda juu. Akaniambia, mwanadamu, umeona wanapofanya wazee wa nyumba ya Israeli? Gizani kila mmoja kwenye sehemu yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Prophet Ezekiel, na Mungu alikuwa anamfichulia kuhusu uchawi. Na ni kama kulikuwa na watu wengi sana wako wanaelewa kama kuna uchawi ulikuwa unafanyika katika taifa la Israeli. So akamwambia, hebu tengeneza shimo kwa hii ukuta, alafu utaona kile kinaendelea pande ile ingine. Na alipotoboa ile ukuta, macho yake yakafunguka na akaona kikundi cha watu kinafanya uchawi. Aliona sanamu zote za Israeli zimewekwa pale. Amen. Na zaidi ya yote akaona hata wanyama ambao ni wana defile. Kuna wanyama huwa wanatumika kufanya uchawi, akawaona pale. Alafu akaona wale wazee wanafanya ibada za uchawi.
Aha.
Amen.
Amen.
Wachawi huwa wako na ibada.
Aha.
Huwa wanakusanyika. They meet. Amen.
Amen.
Mimi natangaza kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Coven ya wachawi mahali inakutania.
Aha.
Kinyume na maisha yako.
Oh yes.
Itakwenda kusambaratika.
Amen.
Amen.
Amen.